Mwanangu Ana, kama unavyojua maisha hapa nyumbani magumu sana. Angalia hali ya babako, hadi auze maziwa atembeze huko mtaani ndio tupate pesa. Mwanangu, umepata fursa ya kwenda shule, nenda ukajitahidi huko mwanangu, usiende kucheza. Angalia na hali ya nyumbani ilivyo mwanangu, nakusihi sana, unavyofika huko usisahau ulikotoka mwanangu. Sisi tunakutegemea wewe, uje ubadilishe hali ya hapa nyumbani. Sawa mwanangu? Sawa mama yangu, na mimi nashukuru kwa nafasi hii niliyoipata. Nitajitahidi nifaulu kadri ya uwezo wangu. Nitakopa hata akili ya ziada ili niweze kufaulu mama yangu. Nachukizwa sana na maisha hapa nyumbani. Babangu anazunguka huko mtaani kila kukicha. Mamangu, mimi mwenyewe hali ya hapa nyumbani naiona. Nashukuru mama kwa kuweza kunisaidia kupata nafasi ya boarding. Mama, we ni muhimu sana kwangu. Na kuahidi mamangu, sintakuangusha. Sitakuangusha mama, nitasoma vizuri, nitafaulu na nitaajiriwa. Mama, nitakuja kuwasaidia hapa nyumbani. Na kuahidi hilo mamangu. Vizuri sana mwanangu, basi nenda kamwage babako kabla ya kwenda. Nenda kamwage babako mwanangu. Baba!
Naam binti yangu Ana, sogea tuongee. Njoo tuongee binti yangu. Najua kama unaenda shule, nitakukumbuka sana. Njoo kipenzi.
Ee Mungu Baba, nakuomba safari ya binti yangu iwe njema, afike salama na akasome salama. Baba, mimi ndo naenda sasa. Nataka niwahi lile basi la asubuhi la mapema. Sitaki kuchelewa baba. Si unajua hapa kijijini kuna basi moja tu baba, nalo huwa linapita asubuhi sana. Babangu, safari hii sitaki kuchelewa kabisa.
Vizuri sana binti yangu Ana. Ni kweli inabidi uwahi, lakini nilipaswa nikuambie kitu kimoja binti yangu. Kama unavyoona shughuli zangu mimi ni za kuwa nakamua maziwa, naanza kutembeza huko mjini, natembeza nyumba hadi nyumba. Nina maisha magumu sana ukilinganisha na umri wangu. Nakuomba binti yangu, jitahidi usome kwa bidii. Hiyo pesa kidogo ndio ipata kwa taabu sana. Nimeamua nikupeleke shule. Kwa hiyo usiniangushe binti yangu. Natarajia kwamba utasoma, utakuwa msomi mkubwa na utakuja kutusaidia wazazi wako. Nakutakia kila la heri na masomo mema binti yangu Ana.
Sawa baba, nimekuelewa sana. Mi mwenyewe sipendi haya maisha unayoishi baba. Kwa umri wako ilikuwa inatakiwa umekaa umepumzika ndani, lakini angalia, unaenda kuchunga ng'ombe, ukitoka huko ukamue maziwa, ukatembeze huko mjini. Babangu, maisha hayo yananiumiza sana mimi. Na kuahidi babangu, nitasoma kwa bidii sana ili nije niwasaidie wazazi wangu. Basi baba, acha mimi niwahi basi, nisije nikachelewa. Bora hata maisha ya kijijini nimeyahama. Sasa hapa cha kufanya, nipite kwa Katunzi wangu, nikakae wiki nzima ni enjoy na Katunzi wangu. Nitaenda shule baadaye. Sasa nimepata uhuru. Hey, sipati picha Katunzi wangu akiniona.
Da, sio ni nani huyu? Au ni mama mwenye nyumba akaja kudai kodi yake? Maana huwa hakawii asubuhi asubuhi tu. Ah, ngoja nijikaushe nijifanye kama sijasikia chochote kwanza. Da, kudaiwa kodi na watu ambao wana njaa na pesa ni shida sana. Angalia saizi kila mara mlango unagongwa, kisa pesa tu, pesa yenyewe ya miezi 2 tu. Kero hizi basi tu.
Mambo Katunzi.
Oh, Ana, kumbe ni wewe. Da, umenistua kweli yani. Nilijua ni mama mwenye nyumba. Nikajua pengine amegonga mlango sana, kaamua kuingia kwa nguvu kwa sababu anadai kodi ya nyumba. Da, yani kidogo tumeurusha moyo wangu juu juu yani. Karibu sana Ana wangu. Ah, baby, mbona uko hapa tena? Mimi nilijua utakuwa umeenda shule.
Na nilikuwa nafahamu kabisa kwamba leo ni siku ambayo unaenda wewe shuleni. Sasa nashangaa umekuja tena hapa. Kuliko tena mpenzi wangu?
Ni kweli ilikuwa inatakiwa niwe shule, lakini nimeamua kupita kukuaga. Kwani kuna ubaya jamani, mpenzi wangu? Na nimeamua nitakaa takriban wiki moja tu, ikiisha naenda zangu shule.
Wiki moja? Ana, are you serious? Hivi unataka mimi nikamatwe? Unajua kwamba ni mwanafunzi, lakini pia wazazi wako watanielewaje kama wakigundua kwamba uko hapa kwangu? Ana, hebu angalia, angalia usije ukaniletea msala mimi hapa ujue.
Kwa hiyo kumbe bebi wewe haunipendi eh? Yaani mimi nimejitoa nije nikae wiki moja na wewe tu enjoy, lakini kumbe wewe hata hujafurahia. Inaonekana kama mimi nimejipendekeza tu. Basi acha niende zangu mimi, acha tu niende zangu shule.
Basi mpenzi wangu, sijisikie vibaya eh? Yaani wewe usitaniwe jamani, nilikuwa nakutania tu. Hivi mimi ni nani hasa hadi nisifurahie ofa hii ya kuja kukaa kwangu wiki nzima? Jamani, karibu. Basi usijisikie vibaya, nakupenda eh? Karibu, karibu ndani.
Nimegonga mara tatu, huyu kijana hata amke, na sio kawaida yake. Ni mteja wangu ambaye lazima nimuuzie maziwa, na maziwa aliyobaki ni oda alioniagiza toka juzi. Ngoja nigonge mara ya mwisho, labda na usingizi mzito sana.
Katunzi, mlango unagongwa mara kwa mara, sijui nani anayegonga. Wewe ndiye ulikuwa umesinzia tu. Mimi nimepata wasiwasi wa kwenda kufungua, huenda akawa mama mwenye nyumba. Nenda basi ukamfungulie usikilize anasemaje.
Da, nilikuwa nahisi mwili uchovu uchovu kweli yani. Si unajua usingizi na mambo yako ulionipa jana yale. Yaani umenichosha mwili mzima. Lakini mama mwenye nyumba hawezi akaja asubuhi hii. Nahisi kuna bwana mmoja huwa ananiletea maziwa. Hebu nenda ukachukue jagi afu akupimie maziwa ulete, afu utachukua hapo hela kwenye dola umpatie shilingi 2,000 tu. Eh. Hebu nenda, najisikia uchovu sana, nataka niendelee kulala mimi. Nenda ukamhudumie basi.
Sawa bebi, acha niende.
Ah, binti yangu, ndo shule hapa?